Sawa, karibu sana, karibu tena katika makala haya ya BibliaWaziWazi. Mchungaji Boniface Makanda, uko mzima?
Sijambo, nashukuru.
Karibu sana katika meza hii, na tuko hapa wakati mwingine na nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia tuzungumze kuhusiana na soul ties, na tunataka tupate vizuri kwa sababu mchungaji anasema ya kwamba anataka amalizie swala hili leo.
Amen. Naam. Naam.
Na itakuwa vizuri. Najua vile ambavyo amekuwa akitupeleka kwa vipindi vingine ambavyo vimepita, imekuwa ni vizuri sana. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana, shukuru.
Right. Kwa hivyo unasema kuna kitu kimebakia katika soul ties.
Amen. Nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusu soul ties za Mungu na shetani.
Manake ulisema kuna watu pia wamefungamana zao, wamefanya maagano na shetani.
Wamefanya maagano na shetani. Tuanze na gani? Shetani, tuanze na shetani ama Mungu?
Tuanze na shetani.
Tuanze na shetani alafu tumalizie Mungu.
Tuanze na shetani.
Aha. Okay.
Yeah.
Sasa kuna watu ambao wamefanya maagano na shetani.
Mhm.
Na haya maagano yanakuja hivi kwa sababu ya wengine wako na kiu na tamaa ya mali ama utajiri.
Mm. Mm.
Hivyo basi amefanya soul tie na shetani kwa sababu ya kupata mali.
Ndio.
Kuna mtu ni tajiri leo, lakini hiyo pesa yake vile alipata huwezi ukajua.
Mm. Mm. Mm.
Wamefanya maagano na shetani, wameingia kwa maagano na shetani mwenyewe.
We.
Na ndiposa utapata mwingine ambapo nilikuwa nasoma hivi majuzi, ambapo siwezi taja jina maana itajulikana ni nani tunazungumzia juu yake.
Mm.
Ni mtu mashuhuri, ana pesa na magari, lakini alipokubaliana na mashetani ilimwambia pesa zako ama pesa ambazo utapata kutokana na hii kazi, mke wako asitumie, mtoto wako asitumie, na usilale kwa kitanda chako.
Yeah. Yeah. Mm. Ah. Sasa huu ni utumwa upi?
Utumwa. Shetani hawezi kukupa kazi ya kitu ya bure.
Ni kweli.
Shetani, the devil never give you anything for free. Whatever he gives to you, utailipia mara saba.
Mm. Utailipia.
And then after paying for it, you not enjoy it.
We.
That's what the devil does. You don't enjoy it.
Mm.
Because hii ni maagano shetani amefanya pamoja na watu. Yafaa ujue hivyo.
Mm.
Jambo lingine unapata kwamba kuna watu ambao wamefanya maagano na shetani wakafanya mpaka uchawi kwa boma lao. Unapata anasema kwamba kuna familia fulani, kama wewe mama umeolewa huko na uzae mtoto, na labda useme umekosana na mume wako, unatoroka unaenda kwenu, huwezi enda na mtoto wake.
Mm. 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 He.
Ukienda mtoto utarudisha.
He.
Na wanaotazama wanajua mtoto atakuwa mgonjwa mpaka ubebe kama anakaa kuzimia.
He.
Ukifika tu kwa gate ya boma lao, kanaanza kuruka, kanaanza kucheza, kanashangilia.
Mm.
Imekuwa hivyo.
Maagano, soul ties.
Maagano, soul ties. Kuna wengine wamefanya maagano akasema kwamba kwa hii familia hakuna mtu atatoka kwa hii dini yetu ya baba na mama.
I'm telling you. Mm.
Ukitoka kwa hii dini ulete dini yote ya kigeni hapa, utateseka and everything will be against you. Kuna wengine wameweka maagano wamesema kwamba kwa hii familia yetu hakuna mtu ambaye atakufa na azikwe nje, lazima aletwe azikwe hapa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ndio unapata watu wengine kama kutoka Western na Magharibi, hata ukikufia Amerika wanang'ang'ana na wewe mpaka walipe mwili, ndege ipandwe ikuje mpaka huku, huwezi baki kule.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine, unakumbuka hata Yusufu alifanya maagano na ndugu zake, akawaambia siku nitakufa mifupa yangu mbebe muende nayo.
Mm-hmm.
Na hiyo sote ilibaki ikiwa nini, kisema mpaka walibeba ikubaliana nayo.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kuna watu leo hii wamefanya maagano na shetani, soul tie, ya kwamba kila wiki lazima alale na msichana ambaye ni bikira.
He. We.
Sasa haya ni mambo yanafanyika na mengine yanafanyika mpaka kanisani leo hii. Na ndiposa naambia watu ambao wanatusikiza leo, si kila miujiza unaona kanisani ni ya kutoka kwa Mungu.
Mm. Ndio, ndio.
Biblia inasema tujaribu kila roho.
Mm.
Kuna wengine wamewekewa maagano, lazima kila wiki afanye hivi ndiposa watu wajae.
Mm.
Kuna wengine wanapelekwa mpaka mahali.
Mm-hmm.
Naongea hii jambo kwa ujasiri nikijua kwamba ninaweza kuleta vita, maana kitu ambacho nimethibitisha.
Mm.
Watu wamekuja kwangu niwaombee ukombozi baada ya kupitia mambo haya.
Mm-hmm. Yes.
Wengine anaenda analalishwa mpaka ndani ya sanduku jeneza. Kisha baadaye jeneza inawekwa uchafu fulani, na alafu baadaye anaambiwa akojoe ndani kama amelala hapo. Na sasa kisha kojoa, baada ya muda kidogo mtu anaanza kunuka.
Hey.
Kisha baadaye nzi wanakuja wanajaa ndani. Sasa hao nzi ni ishara ya watu ambao watakuwa wanakuja kanisani.
Hey.
Sasa unaambia ambia hao nzi chenye unataka.
Yeah.
Na ndiposa unaweza pata mtu ambaye amesoma na ana cheti, ako kanisani, pasa anamdanganya, mhubiri fulani anamdanganya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona mtu anaambiwa enda withdraw pesa zote kwa account yako na ulete, na mtu ambaye amesoma anaenda na withdraw kila kitu, analeta anapata.
Mm, mm, mm. Mm.
Do you think it's normal?
No.
It's not normal.
Kuna shida.
Kuna maagano ambayo amewekwa na hizo vitu.
Mchungaji alilala kwa jeneza.
Amelala kule, na imefanyika hapa Kenya, na najua mpaka waliofanya hiyo vitu.
Wa.
Lakini sasa inakuja inafunikwa, maana sasa na ukiongea kitu, ukisikia mhubiri yote ambaye anakutisha na kuambia ukitoka hapo utalaaniwa, ukitoka hapo utakufa, ukitoka, Yeye amefanya maagano na shetani.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba mto mmoja, mfereji mmoja, chemichemi moja hawezi katoa maji masafi na maji machafu.
Mm. Haiwezi. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo wewe kazi yako ni kubariki, sio kulaani.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamefanya maagano na shetani kiasi ya kwamba maisha yao yote na kila kitu inakaa kama shetani.
Mhm. Ndio.
Kuna wengine kila mwaka lazima waende watoe makafara, wanaenda kule baharini, wanaingizwa chini ya maji, wanaingizwa chini ya vitu vingine, wanafanya vituko, wengine wanabeba, wanasema wanaenda na uteo.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm.
Hebu angalia wakati siasa zinakaribia Kenya, uone vile ambavyo hii mambo imefanyika hata kwa media imekuwa exposed.
Yes. Mm.
Wanasiasa ameleta nyoka kubwa kwa hotel room, imeonekana.
Mhm. Yes.
Hii ni mambo tunaongea wanajulikana.
Mm.
Sasa imagine akiwa kiongozi, akiwa mbunge wenu, hiyo constituency mzima iko under bondage.
Mhm. I'm telling you.
Why? Your leader alipata hiyo kupitia kwa maagano na shetani.
Aliweka maagano. Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa maagano na shetani na kufanya enslave, alafu shetani ili uempower ni kama uongo.
Mhm.
Huwa anasema hivi dadangu, uongo una miguu mifupi,
Yes.
ukweli utaupata.
Mm.
Ukitumia uongo kupata simu hii, lazima tena utumie uongo kusustain simu hii.
Mhm. Yes, yes.
Unaelewa?
Utakuwa unaishi tu na uongo, na uongo, na uongo.
Exactly.
Yeah.
Sasa kama uongozi wake alipata kupitia kwa mganga, sijui alienda wapi akapewa mganga, inamaanisha ili a maintain hiyo leadership itabidi akuwa anaenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Alafu cha kushangaza ni hiki, kila mwaka unaenda kurenew na kila term inabidi uende kwa a superior mganga ambaye anashinda yule wa kwanza.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? Sasa kuna watu wengi, the reason why they are not happy today.
Mm. Yes.
Umeona mtu ana gari, ana pesa, they are not happy.
Yeah. Mm. Yes. Wako wengi.
Na wewe una kidogo tu, you are happy with your family.
Yeah. Una amani, uko tu sawa tu.
Exactly. Kuna watu wamefanya maagano na shetani na ndiposa inawasumbua leo.
Yes. Maagano ya Mungu.
Na hii unapomalizia shetani kwanza, unapomalizia shetani, wengine wanaleta mpaka waganga kwa boma.
Ama tujama. Mm.
Anytime unaleta mganga kwa boma, umefanya maagano na boma lako na shetani.
Mm.
Anytime unafanya mila na desturi za mtu ambaye amekufa, umefanya soul tie na the dead.
Mm.
That's why watu wanaota watu ambao wamekufa.
Mhm.
Hizi ndoto zimekuja sana.
Sana, sana.
Nimeota mtu ambaye amekufa.
Mm.
You had a soul tie with the dead that was never cancelled.
Oe.
Now, tunarudi kwa soul tie za Mungu.
Eh. Mm.
Soul tie za Mungu zinataka wewe pamoja na Mungu muwe kitu kimoja.
Ndio.
Inamaanisha sasa wewe umekuwa umebebwa pamoja na Kristo, unakaa pamoja na Kristo, maisha yako, yani you have sold yourself out.
Mm. Mm.
Let me ask you today, kando na utangazaji, maisha yako ni ingine ni ya nini?
Mhm. Mm.
Kuhubiri.
Mm.
Kama sasa, hebu tafuta Boniface Makanda, kazi yake ni nini?
Yes. Mm. Kuhubiri tu.
Hata ufanye nini, mtoe wapi?
Mahubiri.
Mahubiri.
Yeah.
Ukisikia amesafiri, amepanda ndege, ameenda Marekani, ni nini?
Mahubiri.
Ameenda hii Thailand, mahubiri.
Mahubiri.
Ameenda wapi? Atako Kisumu, mahubiri. Why?
Yaani roho yake iko pale.
Roho yangu na ya Yesu Kristo na ya Biblia hivi.
Mm.
Kila mahali na hata kuniamsha tu popote, hata kuniamsha mkutano wa wanasiasa.
Yes.
Unconsciously nitasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Kwa sababu gani? That is my life.
Yes.
And therefore I do that. Sasa nataka tuweze kusaidia watu na tutasaidia na wewe.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao leo hii wamejikuta wako ndani ya soul ties ambazo hawajui wanajitoa namna gani.
Mm. Mm.
Na leo nataka wewe na mimi tuweze kuwasaidia.
Ndio.
Kuna wengine walifanya maagano, wakaambia mtu mimi nitakupenda, utakuwa bwana wangu ama utakuwa bibi yangu, tutaoana.
Mm. Mm.
Alafu in one way or the other haikuoana.
Mm. Ndio.
Na unapata mmoja wao alienda na akafanikiwa, lakini mmoja amebaki bado amefungwa.
Mm.
Do you know why?
Yes. Uh-huh.
This is what happens. Aliyekuwa serious na hizo maagano ndio zinamuaffect.
Mm.
Yule ambaye hakuwa serious, hizo maagano hazikumuaffect.
Mhm.
Unanipata?
Mm.
Yule ambaye alikuwa serious aliaffectiwa. Yule ambaye hakuwa serious hakuwa affected.
Ndio.
Sasa unajua dadangu, ningetamani hivi jambo hili la soul tie linasumbua watu sana.
Mm. Sana.
Ili na affect your dream life, na affect your daily life, your income, your sleep at night, your marriage, your future, your children is transferable.
Mm. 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 Your marriage. Oh.
It's a carry over. You carry over to another generation if you don't deal with it now.
Hey. Ehe.
That's why wengi wetu tunateseka because of the things done by our ancestors.
Mm.
And therefore right now nataka tuweze kufanya maombi na tufanye pamoja.
Mm. Ndio.
Na nataka usaidie kuelekeza msikilizaji popote, mtazamaji popote ambapo yupo, angependa kuomba na labda ajue ataomba namna gani.
Mm. Mm. Mhm.
Tusaidie tu kwa ufupi tuweze kureverse any word, maneno yote ambayo tulizungumza kwa kutojua.
Mm. Mm.
Nataka tu reverse alafu tuwafunike na damu ya Yesu Kristo.
Nataka watu wetu wafunge mwaka huu wakiencounter baraka za Mungu na kuhakikisha kwamba Mungu anajidhihirisha katika maisha yao.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo nitaanza alafu wewe ndio utamalizia, eh?
Naam, Biblia inasema kwamba you shall decree a thing and shall be established.
Yes. Yes.
Therefore, unapowaelekeza katika kukiri, haya mambo inafanyika. Naam.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kama vile ambavyo mchungaji amesema ya kwamba we decree a thing and it shall come to pass.
Naam. Yes.
Right now nataka niweze kukuelekeza, alafu mchungaji atakuwa ana conclude, atakuwa pia anatuongoza pale.
Naam.
Na wewe ambaye kuna maagano ambayo uliweka, unajua wengine hata ulijikatakata damu ikatoka, na mwingine familia yako imekosa kwenda vizuri, ndoa yako imekosa kwenda vizuri, masomo yako, yani hakuna kitu ambacho kinaenda vizuri kwa sababu ya maagano ambayo ulikuwa umeweka. Sasa hivi nataka nikuelekeze katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema, Baba Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimetambua udhaifu ambao niko nao, nimetambua maneno ambayo nilizungumza kwa kufahamu na kwa kutofahamu, lakini katika jina la Yesu ninakataa hayo maneno, ninapinga hayo maneno, na cancel hayo maneno na maagano yote ambayo nilikuwa nimeweka, Baba, nimeyakataa, ninaya cancel katika jina la Yesu.
Baba Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimetambua udhaifu nilionao, nilitambua maneno ambayo nilizungumza kwa kufahamu na kwa kutofahamu, lakini katika jina la Yesu nakataa hayo maneno, napinga hayo maneno, na cancel hayo maneno, na maagano yote niliyokuwa nimeweka, Baba, nimeyakataa na ya cancel katika jina la Yesu.
Na sasa ninatangaza ya kwamba niko huru, ninasonga mbele, nimesamehe.
Na sasa ninatangaza ya kwamba niko huru, ninasonga mbele, nimesamehe.
Na sasa Baba, ninatangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Na sasa Baba, ninatangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Natangaza mwanzo mpya katika anga yangu, mwanzo mpya katika ndoa yangu, katika masomo yangu, katika biashara yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza mwanzo mpya katika anga yangu, mwanzo mpya katika ndoa yangu, katika masomo yangu, katika biashara yangu, katika jina la Yesu aliye hai.
Wewe shetani ambaye ni mwongo, nimekukataa na nakataa maagano yako.
Wewe shetani ambaye ni mwongo, nimekukataa, nakataa maagano yako.
Baba, nimekubaliana na wewe, nakubaliana na neno la Bwana na ahadi za Bwana katika jina la Yesu.
Baba, nimekubaliana na wewe, nakubaliana na neno la Bwana na ahadi za Bwana katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Mchungaji.
Baba, kwa jina la Yesu tunafunika mtazamaji wetu na damu ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba.
Tuna confirm madhara ya maovu iliyofanyika kwa sababu ya soul ties na maagano maovu imeisha, na Bwana Mungu una restore mara saba vyote ambavyo walipoteza, na tunatangaza baraka zao ni sasa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Yes. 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 Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.